Kwingineko, wanafunzi wanne wa shule ya Magereza Academy iliyopo Naivasha wamekamatwa kufuatia tukio la moto ambalo limeteketeza shule hiyo na kuteketeza mali ya thamani ya maelfu ya fedha. Wanne hao walikamatwa saa chache baada ya tukio hilo lililoharibu sehemu kubwa ya bweni la shule hiyo na kulazimisha bodi ya shule hiyo kufunga taasisi hiyo kwa muda usiojulikana ili kupisha uchunguzi na ukarabati. Tukio hilo la saa 2 usiku katika shule hiyo iliyoko karibu na gereza la serikali la Naivasha lilisababisha baadhi ya wanafunzi kupata majeraha madogo kabla moto huo kuzimwa na kikosi cha zimamoto cha kaunti. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha wazazi Lawrence Mogaka, wanafunzi hao wanne walikamatwa baada ya kamera za CCTV kuonesha eneo la tukio wakiwa na moto huo wa saa 2 usiku. Mogaka alisema kwamba wavulana hao watasaidia katika uchunguzi.
And it was very clear that the boys were seen there. Yes. The dormitory where they stayed, it was damaged. So we cannot congest the students in a very small room for healthy purposes. So that's why we are the board and all the stakeholders have agreed that we should send the boys home for their safety until we repair the dorm.
That we the parents are not ready to pay a single penny out of what we have paid as a school fees and other maintenance costs. We are demanding of the management of the school, in the principal included, that they foot the bill because they have the CCTVs in place. And so therefore, the burden of equipping the dormitory, replacing the dormitory, or repairing the dormitory should not be taken upon the shoulders of the parents. And so therefore, whatever they have as the maintenance cost that we have been paying, let them replace that with the maintenance of the dormitory and let them not overburden the parents of this institution. We have been overburdened enough. And if not the maintenance cost that we have been paying, let them go outside there for the bursaries, for the CDFs, for the money is there with the government. Let them go for it.
Naam.